Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekabidhi zawadi ya gari aina ya Keri kwa timu ya mpira wa miguu ya Afisi Kuu Zanzibar baada ya kuibuka mshindi katika mashindano ya mpira wa miguu ya majimbo. Mashindano hayo yalihusisha majimbo 18 ya kisiwani Unguja yaliyoandaliwa na Chama cha Mapinduzi Zanzibar, ambayo yalizinduliwa Machi 23 mwaka 2017 na Rais wa Zanzibar Dr. Mohamed Shein. Akikabidhi zawadi hiyo juzi Jumamosi ya Novemba 25 katika mechi ya fainali iliyozikutanisha timu ya Afisi Kuu na timu ya jimbo la Kwahani, Majaliwa amezisifia timu zilizoshiriki fainali hiyo kwa kuonyesha mchezo mzuri. Aidha, alimwagia sifa waandaaji wa mashindano hayo akisema ubunifu wa kuanzisha mashindano ya jimbo ni jambo linalopaswa kuigwa.
Ubunifu mliouonyesha hapa wa kuwakusanya vijana wa Chama cha Mapinduzi na kuandalia michezo ni ubunifu mzuri sana na unapaswa kuigwa na maeneo mengine ikiwemo pia na Tanzania bara. Na kwa kuwa sasa umeamua kufadhili mkoa wa Dar es Salaam, hiyo sasa ni chachu ya mikoa yote nchini kuandaa matukio kama haya, na wale wenye uwezo wa kujitolea kufadhili vijana wetu wakuige wewe, wawaige na wafadhili wote wa hapa, ili jambo hili likiwa la kitaifa. Sasa chama chetu kitakuwa na vijana wanaojitambua, wanaojua jukumu lao, lakini walio wamoja, na kama ambavyo mwenyekiti wa umoja wa vijana alivyoeleza, yeye ndio kiongozi na ndio mdau mkubwa, ndio kiongozi ambaye anakwenda kumaliza muda wake vizuri sana. Na hii sasa ukazungumza na mwenzio.
Katika mashindano hayo, timu ya jimbo Magomeni ilipewa tuzo ya timu iliyoonyesha hamasa kubwa. Timu ya jimbo Mfenesini iliibuka kidedea kwa kuongoza kwenye nidhamu na golikipa wa timu ya Afisi Vuai Makame Jecha alipewa tuzo ya mchezaji bora.